Bismillahi rahmani rahim. Arrisalatu taalimia li shahri Rajab. Huu ni ujumbe wa masomo ya mwezi wa Rajab, tukizungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, dadangu Muislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukizungumzia sehemu ya tatu au hii ni klipu ya tatu inayozungumzia sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kudhamini jina lake, familia yake na uongozi wake katika maisha yake ya kivitendo, ili tuweze kutembea na mwendo wake. Twamuomba Allah tabarak wa taala tuwe ni katika wenye kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam ili atukusanye na yeye katika pepo yake ya milele. Uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uso mzuri zaidi. Uso wake ulikuwa mweupe uliochanganyika na wekundu unaofanana na mwezi katika siku mwezi arbatashara, yani ukiwa full moon, kwa nuru yake na uzuri wake. Alikuwa na nywele zilio nyeusi zaidi na ndevu nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika uso wake unakuwa mwekundu, na akiwa na furaha na tabasamu na kutabasamu, basi unatoa nuru uso wake kama kwamba ni kipande cha mwezi. Heiba yake na personality yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mzuri wa mandhar na vile vile mwingi wa kutabasamu. Sauti yake ilikuwa mzuri tamu, lakini pia mwenye hiba na utukufu. Fadhila zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah tabarak wa taala amemchagua Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume wake ili aipeleke risala yake ambayo ni dini ya Kiislamu, na ndiye kiumbe bora ambaye alipandishwa mbinguni na vile vile alikuwa na wafuasi wengi zaidi, na Allah tabarak wa taala kwa fadhila zake alimsamehe madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja. Ni wa kwanza atakayefunguliwa mlango wa Janna, ni kipenzi cha Allah Arrahman, ni vile vile ni bwana wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, ndiye wa kwanza wa kuombea na ni wa kwanza kukubaliwa maombi yake. Allah awalinde mpaka tutakapokutana tena kwenye klipu nyingine.